Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf al-azim. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluh na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala nitakusomesha faida ambayo inapatikana katika Suratu Shams. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala ajalie darsa hizi ziwe ni zenye kuleta manufaa katika ummati Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Anasema, man akthara min qira'atiha kana lahu hifdhun wa qubulan wa man shariba min ma'uha sakana anhu rajif wa zajir. Anasema man akthara min qira'atiha, mtu yeyote atakayekithirisha kuisoma hii washamsi wa duhaha, basi kana lahu hifdhun, kana lahu hadhun, huyo mtu atakuwa na hadhi, atakuwa na heshima kubwa katika umma huu, wa qubula, na huyo mtu atakuwa anakubalika. Kwa ukisoma washamsi wa duhaha ukawa unapenda kuisoma mara kwa mara, ukikithirisha kuisoma sura hii, basi utakuwa ni mtu mwenye kuwa na hadhi kubwa, lakini pia wakubulan, na utakuwa ni mtu mwenye kukubalika kwa uwezo wa nani? Uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Watu watakukubali, watu watakupenda ukikithirisha kuisoma suratu Shamsi. Okay. Akasema waman shariba min mauha, na mtu atakayekunywa maji ambayo yamesomewa hii washamsi wa duhaha, basi sakana anhu rajifa, woga sawa, utaondoka kwake yeye, utakuwa huna woga. Kwa maji yoyote yaliyosomewa washamsi wa duhaha, basi ukinywa maji yale, basi hutokuwa na woga. Lakini pia wazajir, zajiri pia manake ni hofu, kwa hutokuwa na woga wala hutokuwa na hofu utakapokunywa maji ambayo yamesomewa Suratu Shams. Tumwombe Allah tufanyie pesi na tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.